Unaona kuna uchambuzi wako, kuna
Nani aongeze maeneo Santiago? Aongeze maeneo Vladimir Putin au aongeze maeneo Zelensky?
Putin, Vladimir Putin
Anatakiwa aongeze maeneo.
anatakiwa aongeze maeneo kama ulivyosema kwamba Black Sea anaimiliki, lakini amiliki hata bandari moja.
Sasa mimi nilisema kwamba hauwezi kusema unamiliki Black Sea kwa sababu una bandari. Inakuwa unamiliki maji peke yake.
Ndio sawa,
Na unapomiliki maji peke yake bandari huna, maana ni kwamba inakuwa haina maana kwako. Na kama unamiliki maji, lazima umiliki na ukanda mkubwa wa nini wa bahari au ama pwani.
ni kweli inakuwa sawa sawa,
Lazima umiliki pwani kubwa. Sasa Vladimir Putin anamiliki, sio kama zamani alikuwa anamiliki hilo eneo, alikuwa anamiliki maji, anamiliki na bandari pia na ukanda wa pwani, kipindi cha Peter the Great nadhani.
ndio sawa
Sasa hivi Vladimir Putin amerudi sawa kwenye fomu, amefanikiwa kumiliki hayo maji sawa, lakini ile bandari ni ipi anayoitumia?
sawa,
Umeona?
ndio
Kwa sababu bandari muhimu pale ni bandari hiyo ya Odessa, sawa? Ziko bandari zingine ambazo pia anazimiliki, lakini kubwa kabisa ni bandari ya Odessa. Na alipokuwa anachukua jimbo la Kherson na baadaye Zaporizhzhia, asingeacha Odessa.
sawa sawa sawa,
Kwa sababu Odessa, ndugu yangu Santiago, Odessa ni mji mkubwa leo tunafahamu, imekuwa ni shughuli, maana kuing'oa pia Odessa tunazungumzia miezi 6 mpaka mwaka mzima kuing'oa Odessa.
sawa,
Sababu ni mji wa pili kwa ukubwa pale nchini Ukraine. Lakini sasa najiuliza nani Santiago, kwamba anamiliki ile bahari ya Bahari Nyeusi na anamiliki pia anga la bahari ile.
lakini sawa
Lakini je, mimi nikiona sidhani kama Vladimir Putin ataenda kushikilia ile bahari kwa muda mrefu.
sawa,
Itabidi pia waje waingie mikataba mingine.
ndio
Wasaini mikataba mingine midogo midogo. Umeona? Na hii mikataba ndio imekuwa ikileta shida kwa kipindi kirefu ndugu yangu Santiago. So ukiangalia nani Santiago?
lakini
Angalia mkataba wa nafaka.
sawa,
Umeishia wapi mkataba wa nafaka Santiago?
mkataba wa nafaka umeishia hapo ulipoishia, lakini samani kidogo hapo Mpoki nikwambie kitu. Hawa watu kwa sasa sio watu wa kufanya nao mikataba. Hawa watu kwa sasa wanahitaji kipigo ambacho ni kizito, kama yeye alivyowahi kuzungumza, sema ukiwa unagombana na adui wako mpige na kitu kizito kichwani. Unaona bwana, nikiangalia makombora ya Urusi ilivyoaminishwa kwamba Urusi ni taifa kubwa, ni kweli. Sijui na vinu vya nyuklia vingapi? Ndio. Makombora mazito ndio. Ndege sijui dashi ngapi? Sawa. Sasa watu wanatumia haya makombora ya cluster ambayo yamezuiliwa na nchi kama zaidi ya 108. Sasa wewe Mrusi, yeye hana eh? Unajua Mpoki,
Anayo yale sema anaenda kuyatumia muda si mrefu. Nisikia hiyo taarifa Santiago.
ndio hatakiwi kusema, hatakiwi kusema, yaani majibu ni kupeleka, unaona, na hawezi kukomboa Odessa bila Wagner kuwepo, hiyo haiwezekani. Unajua kitu ambacho mimi nikwambie kitu kimoja
Lakini Santiago mimi nadhani hana mpango wa kuchukua Odessa. Ile ilikuwa ni piga piga tu, piga piga. Unajua sasa hivi Urusi anatoa kipigo pale ambapo atakapona amechokonolewa ndo anatoa kipigo.
basi,
Lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba Urusi hana na ni kama vile Marekani hana mipango maalum na vita vya Ukraine, ana malengo yake asili yeye binafsi.
lakini hiyo sawa,
Na sasa hivi vita kama vile havina mwelekeo unaoeleweka. Utasikia Odessa, utasikia Kyiv, utasikia Zaporizhzhia, utasikia si wapi. Hakuna ule mwelekeo unaoeleweka. Sasa hivi nipige nikupige, wapi panawasha ni pakune.
sawa,
Kwa hiyo ndugu yangu Santiago, ukiangalia sasa hivi Urusi anapiga pale ambapo atakapona amechokonolewa, ameghadhibika.
sawa,
Na kama ambavyo mimi nilisema mwanzo kwamba Urusi kama Urusi yeye sasa hivi ukimwangalia kiundani zaidi anafanya kama kujilinda zaidi, anajilinda zaidi.
ndio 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 ndio,
Unasikia Santiago, yeye anajilinda zaidi, lakini hajaanzisha operation yoyote ile mpya yenye maana. Kifupi ni kwamba majimbo ambayo amechukua anaamini yanatosha, japo tunafahamu Zaporizhzhia iko nusu Ukraine, nusu Urusi.
ndio
Kherson hivyo hivyo, nusu Ukraine, nusu Urusi.
Unajua Mpoki, unaona hayo majimbo nayo yazungumzia. Unajua siku za nyuma ulikuwa unazungumza kuhusu Kherson kwamba amechukua nusu, mpaka sasa hivi unapozungumzia. Sasa ukiona mambo yamekujia yakawa magumu, ninachokiomba mimi kama mimi, ndio maana nimekwambia ni matamanio yangu
Matamanio yako ndio. Kwa mfano mimi matamanio yangu mengi.
hiyo miji yote sijui Odessa, kuchukua Odessa nusu, sijui Kherson nusu, kwenda kujilinda. Sasa ukiona huyu bwana anaanzia pale kwa kushambulia, mtoe. Kwa nini usimtoe? Mtoe kabisa, maana ni adui, kama ulivyowahi kusema siku za nyuma kwamba mwiba ambao uko ubavuni mwako.
Santiago, Vladimir Putin ametengeneza buffer zone. Buffer zone ni eneo ambalo ameweka ulinzi mkali sana, mabomu ya ardhini, angani, mpaka baharini.
Ndio
Buffer zone ametengeneza ulinzi wa kilomita kama kilomita 20 mpaka kilomita 30, ulinzi mkali sana, kilomita 20 mpaka kilomita 30 ameweka buffer zone.
sawa.
Ili ndio maana Zelensky yeye amemfuata Urusi. Zelensky ndo kapoteza, yeye ndo ana jaziba, yeye ndo ana hasira, yeye ndo yeye Zelensky amemfuata Urusi kwenye eneo lake.
Sawa sawa.
Sasa je, lile eneo halipitiki, lile eneo Urusi ameweka ulinzi sio kawaida. Ndio maana Zelensky amekuwa akipata shida sana na kipigo cha kufa mtu, anapewa kipigo cha kufa mtu kwa sababu lile eneo halipitiki tena, tofauti na mwanzo. Hata unavyoona kule Bakhmut pia Urusi ameweka buffer zone. Ameanza kuteka mabomu kama kilomita 10, mabomu ya kutosha, sehemu ambayo pia nani ndugu yangu Santiago haipitiki.
Sawa.
Sasa tunajiuliza hivi, okay, kama ulivyosema hapo kwamba Urusi wakati mwingine hataki kutangaza hatua anazokwenda kufanya, kwamba asitangaze kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi na mimi nitafanya hivi, afanye moja kwa moja ili adui mwenyewe adui ajue kwamba kumbe jamaa anafanya moja mbili tatu.
Sawa sawa sawa. Afanye.
Kwa mfano clusters hizo ambazo Ukraine amepewa, na Ukraine hajapewa tu clusters na Marekani peke yake, mataifa mengi sana amepewa clusters pale nchini Ukraine.
Sawa. Ndio.
Haya mabomu hatari, mabomu mtawanyiko, mabomu mlipuko hayo, mataifa mengi sana Santiago amepeleka pale.
Hapo sasa hivi wanajidai wanatangaza.
Sasa Urusi ametangaza kwamba anapeleka na yeye, lakini kumbe Urusi barabara wenzake wametangaza, hakutakiwa kufanyaje naye kutangaza, anatakiwa atumie moja kwa moja.
Unatangaza nini? Kutangaza.
Lakini pia Santiago, kwa nini Urusi ametangaza?
Sawa. Nakusikia.
Urusi ametangaza kwa sababu yeye Urusi labda si mtu ambaye anapigana vita kwa heshima, fighting with respect, kwamba hataki kuwa watu kama kumbikumbi.
Sawa.
Ndio maana anatoa tahadhari, jamani, hey, nakuja hapo, mwenye kuondoka aondoke, mwenye kubaki abaki, mimi nakuja hapo.
Nikwambie kitu kimoja. Samahani kidogo.
Ndio
Kuna watu fulani, kuna kabila fulani liko Tabora linaitwa Waswezi.
Waswezi,
Waswezi.
ndio.
Tabia zao walizonazo unaweza kumpa muhindi tu akasema emrusha tu, ukimrushia si unadondoka chini. Anaweza kaenda hapo hapo tu akaulia chini kama amekasirika. Sasa na wewe hapo hapo ufuate, usimuulize kwa nini. Anapokosea huyu mwenzetu, anapokosea, vita ya heshima, huwezi kumheshimu mtu ambaye hakuheshimu.
Hauwezi kumheshimu mtu ambaye hakuheshimu,
Yaani ukiheshimu mtu ambaye hakuheshimu, yaani unakuwa unajiletea matatizo Mpoki, na huwezi kulazimisha mtu katika heshima.
na ndio maana Santiago nilikwambia siku moja ya kwamba Urusi wanapigana vita kwa heshima hivyo hivyo, wanamheshimu adui yao.
Sawa.
Vladimir Putin aliwahi kusema kwamba hatutaki kuishi peke yetu, na ndio maana akiwa anashambulia eneo lazima taarifa zitolewe kwamba ondokeni. Lakini Zelensky hajali, Zelensky haogopi. Zelensky hana hiyo heshima ambayo Vladimir Putin anayo. Ana watu tumeona anapiga Crimea kule, analipua maghala ya silaha, anapiga Belgorod, anapiga Moscow, anapiga wapi? Kila siku Zelensky anapiga na anaua raia, ameunda magaidi.
Sawa.
Hiyo heshima Zelensky hana, lakini Vladimir Putin yeye Anaamini ya kwamba hawezi kuwa watu ambao hawana hatia.
Ndio.
Lakini je, adui unayopigana naye hakuchagulii silaha.
Sawa. Sawa.
Adui unayopigana naye hakuchagulii eneo la kukupiga. Adui unayopigana naye hajali wewe utapata wananchi wangapi, hajali.
Hivi samani kidogo Sawa, Mpoki samani kidogo hapo hapo.
Tumeshuhudia Zelensky ameshambulia sana Donbas.
Hapo hapo Mpoki samani.
Ndio.
Juzi wamelipua daraja na kutumia Storm Shadow. Wameua watu wangapi? Si watu wawili. Aha, sasa yeye anawahurumia raia kwa staili gani? Sasa
Kuna ambao wanasema kwamba
twende na kauli moja ya mnani Mkuya. Unajua Mkuya anasema vita ni vita mra.
Mkuria huyo.
Mkuya anakuambia vita ni vita mra. Sasa wewe utamuoneaje mtu ambaye akuonei haya? Hivi wewe mara ngapi mimi huwa nakwambia watu wangapi ambao kuna mtu anaweza akakuchokoza kupitia media ili kusudi aende anatangaza, mnaiona hii media IBM kwamba namna gani? Ndio maana huwa nakwambia bwana Mpoki, mtu akikuchokoza kupitia kwenye media usimjibu kupitia media. Lakini nataka nikuulize, ukikutana naye hana kwa ana akakutusi, unaweza ukamjibu au ukafanyaje?
Santiago, lengo kubwa ambalo tunalo sisi tunataka Vladimir Putin aeleweke.
Sawa. Ndio Vladimir Putin haeleweki.
Urusi ni taifa kubwa sana. Urusi ni taifa kubwa sana, lina nguvu kubwa sana, wako vizuri sana sana.
Sawa. Ndio.
Wana uwezo wakaifuta ile Ukraine ile ndani ya wiki moja tu wakaifuta.
Tena sio Ukraine tu, hata Poland ndio.
Hata Ulaya nzima hata Ulaya nzima ile. Sasa hii mdogo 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 Santiago, mkojo mdogo mdogo ndio mara nyingi
Ndio, unarowesha
unaoanisha chupi.
safi kabisa.
Na hii tunasema pia Waswahili ya kwamba kuchamba kwingi kuondoka na mavi, kuchamba kwingi kuondoka na mavi. Sasa Santiago,
Nakusikiliza Mpoki. Kuchama kwingi
kuchamba kwingi Santiago kunaondoka na mavi. Na mkojo mdogo mdogo ndio unaoanisha chupi Santiago.
unanisha safi kabisa. Sasa hiyo mikojo midogo midogo hatuitaki, hatutaki tu. Mpoki. Unajua kunipa raha.
Sasa Santiago iko hivi, Vladimir Putin anasubiri mpaka akasirishwe ndio afaye achukue hatua.
Hapana.
Sasa ukiangalia juzi hapa amekuwa mkali kwa sababu ya clusters ambazo zimeshaingia Ukraine, amekuwa mkali sana Putin.
Sawa.
Sawa? Alikuwa mkali kwa sababu ya Storm Shadow, kwa sababu ya HIMARS, kwa sababu ya Patriot, kwa sababu ya mifumo mingi MMI ya ulinzi, akawa mkali. Juzi hapa daraja limelipuliwa na ghala sasa limelipuliwa na Zelensky hajaacha kushambulia Crimea, anashambulia mpaka leo.
Sawa.
Ndo Urusi amekuwa mkali kutangaza balaa, kutangaza nini.
Ndio.
Sasa hatutaki kwamba Urusi